Miongoni mwa mtu ambaye anastahili kutumia akili ya kuzaliwa ni KP, maana for this time asipokaa sawa anaweza poteza jukumu la kazi yake ambayo walikubaliana au wamekubaliana na Miss Sheishei. Nasema hivi kwa sababu mara ya mwisho tumeona Kisai akimpigia simu KP na kumwambia ama kumpatia maelekezo ya kutoa msaada kwa Zebu ili kuufikisha mzigo wa Kisai mahali salama na muda huo kuepuka kuuawa kwa Zebu. Ni moja kati ya kazi nzito ambayo KP amepewa. Well, kupitia this situation tunapata prediction review yetu ya kwanza ambayo ina mambo mawili. Jambo la kwanza, kama KP ataamua kumsaidia Zebu na Zebu akaelewa nini ambacho kinaendelea baada ya kuambiwa na KP, bas Zebu anaweza tumiwa kama chambo ili kumnasa Kisai kwa kufikishiwa mzigo wake, na hatimaye askari wakamnasa Kisai kwa sababu mzigo wa Kisai umeandikwa jina la Kisai, haujaandikwa jina la Zebu, kwa sababu kuna zawadi mbili, kuna zawadi ya happy birthday ya Zebu pamoja na huo mzigo ambao Kisai aliuagiza hiyo sumu hiyo. So jambo la pili, kama itakuwa ngumu kutokana na wingi wa maaskari ambao wapo hapo, basi Zebu akikamatwa, atakapokaguliwa ataona zawadi yake na mzigo ulioandikwa kwa jina la Kisai, kitu ambacho kitawafanya askari wagundue kuwa ni nani muhusika wa mzigo huo, na tayari Kisai akigundulika ananaswa kiulaini. Ila kama KP atafanya mistake ya kuweza kujihusisha na swala la upendo kwa mpenzi wake, so kazi akaiweka pembeni, mambo yanaweza kwenda kuharibika mara moja. Na prediction review yetu ya pili, uwezekano wa Kisai kumuua Zebu ni kidogo sana au unaweza usiwepo kabisa, kutokana na fact kwamba kama Zebu akafanikiwa kufikisha mzigo aliyoubeba nyumbani, halafu mzigo huo ukafika kwa Kisai, na baada ya hapo mfanyakazi akaketi chini na kumweleza Zebu juu ya yote yaliyojiri, na akija kustuka lazima atataka mawasiliano na Kisai yakatike, na hivyo kifo kitaepukika, kwa sababu pale nyumbani tayari palishategwa kitu ambacho kinakwamisha mawasiliano. Kwa hiyo akipata picha jinsi ambavyo atakuwa ameelekezwa na mfanyakazi kwamba bwana KP alimkuta haya na haya na haya, mpaka nao alikuwa anaumwa, matukio yote ya hapa ilikuwa hivi na hivi. So akipiga simu Zebu kwa Kisai, akiona simu haipatikana, anajua kumbe ni kweli haya ambayo yanazungumzwa. Prediction ni review yetu ya tatu. Najiuliza maswali kadhaa hivi, itakuwaje kama maaskari watamkamata Zebu na mzigo huo wa sumu, si ndio? Halafu baada ya kufikishwa kituoni wanagundua kuwa ni binti wa bosi ndiye ambaye anahusika na tuhuma za mzigo wa sumu, na baada ya kukaguliwa wanakuja kugundua ni Kisai ndiye muhusika mkuu wa mzigo huo. Na bahati mbaya ndoa ipo karibuni kwa upande wa Zebu, kwa sababu mzee yeye alisema subiri kwanza then nitakupatia jibu. Kwa kupitia kipengele hiki nitakueleza vizuri hapo mbele, wala usijali. Well, karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo, and kwenye hii video nitakujuza kuhusu prediction ya review au bashiri ya matukio ambayo huenda yanaweza kutokea kwenye next episode ya Last Card series. Vile vile nitakujuza kuhusu mambo ambayo nimeyapenda na yale ambayo sijayapenda nitakueleza. Kitu ambacho unastahili kuzingatia ni kuhakikisha kwamba unaifuatilia series hii kwenye akaunti ya KP wa Aquino mjini YouTube ili upate kuielewa prediction review yetu inahusu nini. Maana kama ni mara yako ya kwanza, najua utapata ugumu kidogo, ila baada ya kufanya vile ambavyo nimekuelekeza, basi huwezi kuona nyau ama ngedere wanaonja nyama jikoni, utaona wamelala fofofo. But kwa wale ambao tupo sambamba, najua mambo yapo good, so muda ni mali na mimi nataka uwe tajiri. Ngoja tusiupoteze muda wetu, sasa twende kazi. Prediction review yetu ya nne, nina predict kwamba kwa kuwa KP anatafutwa na maaskari Na eneo la kuupata mzigo ni kwa location ya hapo ni vigumu sana, basi anaweza mtumia anko wake au baba yake ili waweze kucheza karata kumsaidia KP kuupata mzigo huo chap chap. Kama plani hii itashindikana, basi zile plani za mwanzo ambazo nilikujuza zitakuwa na majibu yake. Ila kuna jambo la kukumbuka hapa. Mara ya mwisho tuliona Baba Zebu akisema ngoja kwanza mwanangu Zebu, nitafakari juu ya wewe kukubali kuoana na Kisai, then nitakupatia jibu. Sasa sijajua itakuwaje, maana mambo ni mazito. Na hapa kuna swali pia natamani nikujuze, lakini ngoja kidogo nitakuelekeza. So kupitia hiki kitendo cha baba yake na Zebu kuweza kumpatia muda Zebu wa kumpatia jibu kwamba je, ameruhusu kuoana na Kisai au vipi? Kwenye hili kuna ugumu kidogo kwa upande wa Kisai kuwa salama baada ya kukamatwa na mzigo wa madawa, kwa sababu akishagundulika kwamba mkwe ni msumbufu, ndiye mtu ambaye anafanya mauaji, basi sidhani kama baba yake na Zebu ataruhusu huo mzigo, amini hiyo ndoa kuweza kutokea au kufungwa. By the way, nimependa sana ambavyo Miss Sheishei anafanya kazi yake kwa umakini mkubwa sana. Mipango yake ipo vizuri sana sana sana, ila nikafurahi sana baada ya yeye kupiga kopo mbili za soda bila huruma. Muda huo KP anashanga, huyu mdada ana jaba tumboni au ana kontena la soda? So in fact alichokifanya Miss Sheishei ni sahihi kulingana na muktadha wa eneo husika, maana light asingefanya hivyo basi mambo yasingenyooka, kwa maana KP angebaki tu anamuwaza mpenzi wake, ingali kuna kazi ambayo ilikuwa inamsibu kuweza kuitekeleza. Maana kapiga chapati ngumu, si za juzi hizi. Haya bwana, Sheishei ni hatari sana. Jambo la pili, nimependa jinsi ambavyo KP kajionea mwenyewe kinachoendelea kwa Zebu na hatimaye ubishi kwisha. Maana mambo yalikuwa mazito zaidi ya mwanzo. Ubishi wa KP ulinifanya nikose ushujaa kwamba itakuwaje, lakini mambo kwa sasa yapo well. Ila sijapenda Miss Sheishei amekonkomela soda zote, yani amebugia bila huruma na bila kumpatia mgonjwa KP. Tabia mbaya sana hiyo. Ngoja zamu yako ikufikie au ikuje Sheishei, utajuta. KP atanunua chapati na maharage na wewe hutaonja ng'o. Finally, karibu ushirikiane na mimi kwenye eneo la comments, unijuze chochote kuhusu prediction review yetu kwa kuniambia umependa nini au hujapenda kitu gani. Mimi nipo hapa nitakujibu. Cha msingi tu zingatia matumizi sahihi ya lugha fasaha ya Kiswahili, maana ukiandika comments ambayo ina misamiati tata basi inaweza kufutwa mara moja. Karibu Kibox Media, see you until the next time, bye.